Kingine kikubwa, ukosefu wa utiifu mbele za Mungu. Hivyo unajua ukikosa utii unaweza ukaingiza taifa kwenye matatizo au familia kwenye matatizo. Mungu anajua kabisa kwamba Baba Lisa ndio baba wa hii familia. So nataka nimbariki Baba Lisa, lakini kichwa cha familia ni nani? Ni Baba Lisa, si ndio? Au nataka nibariki familia ya Baba Lisa, lakini kichwa cha familia ni nani? Baba Lisa. So Mungu anakuita kwenye uwepo wake, hautokelezei. So Mama Lisa na wengine huku nyuma wanateseka kwa sababu ya mtu mmoja kukosa utii. Leo hii Chadema wanateseka, mwenyekiti wao yuko ndani, lakini ni kwa sababu ya mtu mmoja tu kukosa utii. So madhara ya kukosa utii yanaweza kusababisha taifa, watu wengi kupata shida. Kabla mwenyekiti hajakamatwa, wakati nimetoa ule unabii, waliniita ili niweze kuomba na mheshimiwa Lissu. Hata mke wangu anajua, na Ashera anajua. Lakini kipindi hicho Mungu akaniambia usifanye chochote. So sikufanya chochote, sikupokea simu. Wakati ananipigia niweze kumwombea mheshimiwa, sikupokea simu. Mungu aliniambia nisifanye. Wakati naitwa kwenye ma interview kwenye redio mbalimbali nikafanya interview nikakataa kwa sababu Mungu aliniambia toa ujumbe wangu, nyamaza. So sikuwa na cha kuongea zaidi ya hapo. Baada ya muda fulani Mungu akanipa ujumbe namna ya kuiambia Chadema kuisaidia kwenye mambo fulani. Nikamtafuta yule msaidizi wake na mheshimiwa. Nikamwambia tuwasiliane na jambo, nitakuja popote kwa gharama zangu, na shida na mheshimiwa, kuna maelekezo ninayo. Unajua alinijibuje? Niko likizo. Nikamwambia haina shida, take your time, hata kama sio wiki hii, lakini hakikisha nahusiana na mheshimiwa na maelekezo yake. Mungu amenipa maelekezo yake. Nikanyamaza. Mungu ameshaniambia cha kufanya, na hata jana nilikuja kuambia nitawakumbusha Mungu aliniambia nini. Imagine mtu amesikia nabii anamwambia nina maelekezo juu ya huyu mtu, Mungu amenituma, yeye akapuuza, pengine amepuuza au pengine amesahau, lakini amekosa utii. Kwa sababu katika hali ya kawaida namba zangu anazo, angekuwa na uwezo wa kusema hivi, mtumishi alikuwa kuniambia nataka kuongea na mheshimiwa, hebu ngoja nimrudie nimsikilize mtumishi alikuwa anasema nini. Akanyamaza. Mimi Lissu nampata wapi? Sina namba zake. Mimi na namba za wasaidizi wake. Kwa hiyo nataka kuongea naye inabidi niwatumie wasaidizi wake. So baada ya mwezi mmoja ndio nakamatwa. Na nilikuja nikawaambia hapa kwamba nilikuwa nafundisha somo la hekima kwamba no reform no election haitafanikiwa kwa mwenendo ambao wanaenda nao wa kuponda serikali iliyopo ambayo ndio ina mamlaka kwa sasa. So wakiendelea kuwaponda hao watu wanatengeneza uadui. Huu ni muda wa wao kuzungumza watafanya nini. Yaani kama mimi nataka, kama nimeona kweli kuna madhaifu, sitaki niseme huku niseme hivi fulani amekosea, umeshakosea tayari. Mimi nataka niseme hivi, mkinipa nafasi nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya hiki, kwa sababu kuna uwezekano wa kufanya hivi na hivi na hivi. Anayekusikiza ndo apige picha aseme hivi, kwani waliopo wamefanyaje kwenye hilo? Waliopo hawajafanya vizuri kwenye hilo. So pengine huyu anayekuja atatusaidia. Kwa mfano, mimi nikisema hivi, jamani, mnaona nyewe wenyewe jinsi mambo yanavyokwenda, hakuna uhuru, watu wanatekwa na vitu kama hivi. So mimi kwenye utawala wangu mimi nitahakikisha hayo mambo hayatakuwepo. Hiyo ni tofauti na kusema hivi Samia anataka watu. Hiyo ni tofauti. Hiyo kusema Samia anataka watu. Nikauliza hapa, ukipelekwa mahakamani ukiambiwa thibitisha, mnakumbuka? Niliuliza hapa. Ukipelekwa mahakamani ukiambiwa thibitisha Samia ameteka wapi, ameteka watu wapi? Unachokuonyesha? Huna. Nikasema kumponda mtu mmoja ni hatari kuliko kukuelezea sera zako na yale ambayo utafanya wewe. So imagine nilikuwa na maelekezo ya dhati ambayo siwezi kusema hapa kwa ajili ya kumwambia mheshimiwa kwenye mambo yako yote usidili na hiki, usidili na hiki, dili na hiki na hiki na hiki na hiki. Lakini kwa sababu mtu mmoja aliyempa agizo la kuniunganisha na mheshimiwa alishindwa kunisikiliza, nini kilitokea? Akafanya yale ambayo nilitokea nimuonye, na hayo hayo akampelekea pabaya. Si ndio? Si ndio? Ukosefu wa nini? Na ndivyo mambo yalivyo. Ukosefu wa utii una madhara makubwa. Mungu anakuita njoo nisikilize hapa, usitumie akili zako nisikilize. Wewe unasema no, naenda hivi hivi. Mungu anakuambia basi nenda. Unagonga ukuta, unarudi kwake, Bwana naomba unisaidie. Anakuambia no no no, kabla hujachukua hatua nilikuita njoo nisikilize. Ukasema unajua nini namna ya kwenda. Haya nenda sasa. Umegonga ukuta unarudi. Lakini Mungu ni wa rehema. Kwa sababu hiyo sasa, kwenye katiba ya nchi yetu ibara ya 45 kifungu cha kwanza A kinampa mamlaka rais ya kumfutia kesi yoyote yule ambaye amehukumiwa, hata kama ni kesi kubwa ya uhaini kama alionayo Tundu Lissu. Sasa kwa sababu Mungu ni wa rehema, kwa sababu Mungu ni anamrehemu yote amtakaye, hivi vya kufanya anavyo Nabii Dennis. Wakipata muda watasikiliza, nitawapa. Wasipopata muda